Karibuni ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha Congo Ni Kwetu, Afrika ni Yetu. Nataka unisikilize kidogo. Hivi unajua umuhimu au maana ya Empire Hima? Hapa mbele yangu nina document ambayo imeandikwa na hii document inasikitisha sana. Ni document inaonesha Empire Hima. Empire Hima ni Tutsi Empire, Empire de Tutsi, ambayo sasa hivi inaongozwa na Paul Kagame na Museveni, rais wa Uganda Museveni na wa Rwanda Paul Kagame. Nimeangalia hii document yote, nimeisoma, nikasema ni lazima niambie wa ndugu zangu. Inasikitisha sana. Empire Hima lengo lao ni kuiongoza Afrika, kwamba kwenye kila nchi kuwe Mtutsi ya Afrika. Wao Empire Hima wanajiona wanajua kuongoza, wana akili nyingi na ni wadogo, lakini wana nguvu nyingi, ndio hivyo. Sasa pointi yao kubwa ilikuwa nini? Pointi yao kubwa nasema ilikuwa kwa sababu mambo yao yanafelifeli sasa, kwa sababu hii document inatoa na mtu anaitwa Deogratias Bugera. Alikuwa amefanya kazi ndani ya utangazaji nchini Rwanda. Yuko ugaibuni huko amekimbia. Kuna mwenye aliandika kabisa na kila kitu, ambaye aliweka kila kitu sahihi, alikuwa anaitwa Major Dr. Emmanuel Ndahiro. Ndiye aliandika kila kitu sasa hapa, akaweka kila kitu wazi. Huyu alikuwa ni major, alijua kila kitu. Empire Hima. Empire Hima ni empire ya Wanilotic. Nilotic ni Watutsi, lakini sio kila Mtutsi ambaye unamuona ndio yuko ndani ya haya mambo. Tunasema wale wajinga ambao wanaongoza nchi hizo nchi ili kusumbua nchi za wengine. Okay, napenda kuongea. Unaweza ukaona kwamba vita vya Kongo ukasema kwamba Wakongomani bwana wapendani tu, Wakongomani wako corrupted, corruption. Lakini sio hivyo. Ingekuwa tupendani ile Kongo ile, kila mtu anaitamani kuigawa, ingekuwa imegawanyika tayari, ingekuwa imekatwa kabisa, imegawa vipande vingapi vyote, kila mtu anachukua kipande. Tunajua kama serikalini kuna watu ambao wako corrupted, okay, we know that, lakini wamewekwa. Lakini on this point, kwa sasa hivi Kongo inajaribu jinsi gani ya kuleta amani ndani ya nchi yake. Lakini sikiliza ya mambo ya ajabu. Ni kwa sababu les Occidents wanasema Mkiingereza the Western, Wako nyuma yao ya empire Hima Watutsi. Kwa vyote wanavyofanya hata vibaya ni vizuri kwao. Dunia nzima inaona fresh tu, kwa sababu wao wanaongoza dunia. Sikiliza hii. Hivi unajua kama Wanyarwanda Watutsi waliokufa kwenye ile genocide ya Rwanda ni 8,000? Unajua hivyo? Lakini unajua kwamba hadi hivi vita ambavyo Uganda na Rwanda wanavyofanya Kongo vimeua zaidi ya watu milioni 10. Hapa tunaongelea karibia Mungu, tunaongelea karibia nchi nzima ya Uholanzi ambayo iko na milioni 16 ya watu. Mungu wangu, huu ni uonevu mkubwa. Nikwambie kitu kimoja ambacho inabidi ushike vizuri. Kuna Wahutu, Wabantu. Nielewe vizuri. Sisi Wabantu, Wahutu tumechukuliwa na wazungu kwamba sisi hatujui chochote, sisi ni wajinga. Unaona haya mambo? Watutsi wamechukuliwa na wazungu kwamba wao wana nguvu za kuongoza Afrika nzima, sijui nini, ndio maana wako nyuma yao. Ndio maana unaona sasa hivi kijiji cha Bunagana cha Kongo kimeshikwa na Rwanda. Sasa hivi cha pili kimeshikwa, lakini watu wako kimya. Kongo miaka 25 Umoja wa Mataifa jeshi alifanya lolote. Waliulizwa, tuambie kundi gani kwa hiyo miaka 25 mmewahi kuliweka down likapotea kabisa? Hamna. Wanavyokuambia tulijitahidi tukaweka radio ambao iko na uhuru wa kuongea, wa kutangaza. Yaani ujinga mtupu. Yaani kutuona sisi Wabantu Wahutu hatuna akili kabisa. Kuona nchi zingine ziko kimya, hakuna kuongea lolote, ni ujinga mkubwa sana. Ujinga mkubwa sana. Wewe mnadhani kwamba Kongo ikishikwa pale na Watutsi, mnadhani wengine mtakuwa salama huko? Ni shida kubwa sana. Kongo is big. Kongo ni nchi yenye iko kubwa. Kama hakuna wengine watakao kutuunga mkono kwa kutetea ile nchi, ile vita na ile shida itawafikieni, maana hawa watu hawapendi tu kufikia tu hadi Kongo. Kila nchi ya Wabantu imeshawahi pata shida na hii empire ya Hima. Ni mfano tu Tanzania wakati wa Kikwete alifukuza Wanyarwanda. Kwa nini? Kwani Tanzania kuna Wanyarwanda Watutsi? Si wapo, wanaishi vizuri tu. Lakini alifukuza wale wajinga ambao walitumwa kule kuja kutaka kuchokonoa, kuingia kwenye serikali, basi iwe ni shida. Wakati wa Mkapa si alifukuza? Hii yote mambo inajulikana. Lakini when mnaacha Kongo yenyewe iteseke vile, Wabantu mnaangalia tu, mnaona na macho yenu, hakuna kusema lolote. Hiyo ni shida kubwa sana. Usizani kwamba watabaki pale tu, watakufuata na huko kwenye uliko, kwa sababu hawa watu oh Mungu wangu, tunaweza tukasema, lakini shida kubwa sana. Ni lazima unielewe kwa haya mambo, kwa sababu hapa wanasema huyu bwana Emmanuel Ndahiro alisema katika tarehe 3 hadi tarehe 5 Juni 1997 walikuwa nafasi Uganda inayoitwa Kisoro baada ya Mobutu kuondolewa madarakani. Wakaongea kuhusu ushikamano na tactic na strategy zote za kutawala Africa West, Africa Center. Unaona hivyo?
Kwa hiyo ujue kwamba kwa mzungu Mbantu au Mhutu akifa kwake hiyo haina shida, lakini Mtutsi moja akifa is big problem. Sasa hivi ninavyokuambia, Bunagana inashikwa na jeshi la Rwanda. Sio kwamba eti hatuwezi kupiga Rwanda, jeshi la Rwanda. Tunataka tu siasa iende polepole, tuelewane. Lakini kuna muda tutafikia tutasema no. Msitudharau. Tutapiga, na wakati tukianza kupiga utaona jinsi dunia nzima itakavyoamka. Oh, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Ninavyoongea na wewe sasa hivi, Rwanda imeharibu, yani imedungua mradi wa umeme wa megawatt 48,000 ambao ulicost 297 million ya dollars. Umeharibiwa kabisa, wamebomoa, wamefanya kila kitu pale Rutshuru, ambao ungepatia karibia Kongo, nusu ya Kongo nzima umeme usiokatika. Ni mambo ya ajabu. Umoja wa Mataifa kimya, Umoja wa Afrika kimya, nini kimya. Mungu wangu. Yaani naangalia wa ndugu zangu Wahutu ambavyo wanavyo behave. Sisemi kwamba ufanye chochote. Hebu think deep in. Angalia tatizo. Angalia hapa kuna nini, elewa kuna nini. Uelewa wako tu unatutosha. Wenu watu wa serikali wa nchi zingine watakuwa na huo uelewa, watawahi kusema something. Tasemaga kitu kwamba mnaonea nchi ya Kongo. Kwa sasa hivi kwa dunia nzima, ni Urusi na Zambia tu ndio wamedeclare kwamba mnaonea hii nchi. Na Urusi anasema kwamba niko tayari, njoo wewe, njoo uwe partner wangu na mimi nikusaidie vifaa. Lakini sisi hatupendi huko, tunapenda tukomboe nchi, tumalize kila kitu kwa amani. Sasa hawa watu wasitupeleke huko, kwa sababu kwamba kukiwa shida kama hizi watatuma tufike huko. Tanzania nacheka, kumbe ni hasira tu. Ni Tanzania nacheka, sio hasira, ni kuregret. Je regrette. Empire Hima imeundwa na RPF. Sio imeundwa, lakini inamaanisha sasa hivi muundo wake ni RPF, ni chama cha kina Kagame ambacho kinaitwa Rwandese Patriotic Front. Wanasema kwamba chama cha FPR ni chama ambacho kimeundwa na watoto wa Watutsi ambao walifukuzwa mpaka yani ni wale wenye waliuawa, wengine wakafukuzwa mpaka wakakimbilia Uganda. Ndio hicho chama. Hii ilikuwa in 1987. Mambo ni mengi. Empire Hima. Asante sana kwa Major Dr. Emmanuel Ndahiro. Ndio maana nikwambia sio kila Mtutsi anapenda haya mambo.
Kagame ni Mwafrika ambaye anatumiwa kuua Waafrika wengine, alafu nchi zingine ziko kimya tu. Nakwambia hivi, nchi yoyote ambayo itasaidia kutetea Kongo nao ni nchi ambayo itakuwa baada ya miaka kadhaa itakuwa iko, yani ni nchi ambayo ina hela sana. Yani tukipaa tutapaa naye. Hakuna utofauti wa Yesu msalabani na ule mwizi. Akasema muda si mfupi utakuwa nami peponi. Kwa jinsi ulivyonitetea hapa utakuwa nami peponi. Na sisi tunasema hivi, kwa kila nchi ambayo sasa hivi itaunga Kongo mkono, tutakuwa nayo peponi. Kwa sababu Kongo ya baadaye ya kesho ni Kongo ya watu kama sisi ambao hatukubali kuteseka, ambao hatukubali kuona Kongo iko kwenye hali mbaya. Yaani wazungu wanatuchukulia wajinga fulani hivi mpaka unacheka. Wanadhani kwamba eti sisi tunawaza kama vile wababu zetu wa zamani ambao waliwacolonize. Wamegonga mwamba. Wamegonga mwamba. Watu wote wameona vijana walivyofanya kule kuhusu MONUSCO. Leo watu wameuawa, kesho watu wanasimama wanaenda. Sio isingekuwa serikali hii, Umoja wa Mataifa ingekuwa tayari imeondoka. Kwa sababu vijana ambao wako Kongo sasa hivi ni vijana ambao hawapendi ujinga ujinga ambao wa Western ambao wanaleta leta huko. Hawapendi ujinga huu wakina Kagame. Kwa hiyo ndugu yangu Mhutu, uwe na conscience ya kujua kwamba haya mambo yanapita, na kama yanapita Kongo haitajiweza, ujue kwamba na nchi yako, nchi yenu pia haitojiweza. Wanaenda moja moja. Kongo ni nchi kubwa, ina watu wengi. Wakiweza ile wanaweza everything everywhere. Hivi Kongo ikiwa stable, nani ana nguvu za kuipiga? Tuna watu zaidi ya milioni 120. Hatutakosa jeshi hata milioni 5 na zaidi, ambao milioni 2 labda wako active, nyingine 3 iko hapo tu kama reserve. Hicho mzungu pia anaogopa. Ile Kongo ni power ya Wahutu, power ya Wabantu. Mko wapi? Mmelala. Mungu wangu, namaliza, mambo ni mengi.